Nguvu ya kuvumilia. Kwenye uvumilivu kuna nguvu, kwenye uvumilivu kuna matokeo. Uvumilivu ni hali ya kungojea kitu au jambo hadi itokee bila kujali changamoto zitakazojitokeza. Hiyo ndio uvumilivu, hiyo ndio kuvumilia. Uvumilivu ni tunda la Roho. Kuvumilia ni tabia ya Roho. Tunda maanake ni tabia, na tukisema ni tunda la Roho maanake tunaongelea Mungu. Roho ni Mungu, maanake Mungu ndiye mwenye asili ya uvumilivu. Mungu ndiye mwenye tabia ya kuvumilia. Anasema nawavumilia wanadamu katika mabaya yao ili waje watubu baadaye. Kwa hata sisi ambao tuko duniani leo tunaishi kwa sababu ya uvumilivu wa Mungu. Mungu anatuvumilia. Tunapita kwenye mazingira mengi ya kumuudhi Mungu, lakini kwa sababu ya tabia Mungu alionayo ya kutuvumilia, ndio maana mpaka leo tupo. Na kwa sababu ya uvumilivu wake sisi leo tukaokolewa na tukaitwa watoto wake. Kama Mungu angekuwa hana uvumilivu, asingekuwa na watoto duniani leo, lakini kwa sababu ya uvumilivu akatupata sisi. Kwa hiyo kwenye uvumilivu kuna nguvu, kwenye uvumilivu kuna matokeo makubwa sana, hata kama kuna changamoto nyingi, lakini kwenye uvumilivu kuna matokeo makubwa. Uvumilivu au kuvumilia ni kustahimili changamoto. Mtu yeyote ambaye aliweza kupita kwenye changamoto ngumu, ndani yake alikuwa na roho ya uvumilivu. Na kawaida mwanadamu huwezi kukwepa changamoto. Nikawaambia kila mwanadamu aliyeko duniani anapitia changamoto, awe ana cheo kikubwa, awe ana CV kubwa, changamoto lazima apitie. Sasa kitakachomwezesha aweze kushinda au afanikiwe ni uvumilivu alionao. Uvumilivu ni uwezo wa kusimama imara na kuwa na mawazo chanya katikati ya changamoto. Ukiwa na uvumilivu ndani yako, utasimama imara na utaendelea kuwa na mtazamo chanya wa mafanikio katikati ya changamoto ulizonazo. Lakini kama una uvumilivu, changamoto zitakapokuja zitakufanya utetereke, hata mtazamo wako utabadilika, utawaza hasi, utawaza vibaya. Lakini ukiwa na uvumilivu ndani, utakuwa imara sana, na utakuwa imara, lakini vile vile hata mtazamo wako hautaacha kutazama mema au kutumaini mema. Utaendelea kutumaini mema katikati ya changamoto ambazo ziko mbele yako. Nini kinasababisha? Ni ile roho ya uvumilivu ambayo ni tabia ya Mungu iko ndani yako.